Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama kawaida kila siku za Ijumaa kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 tunakuwa tunazungumza na Sheikh Abdulrazak Amir ambaye anatupa mafunzo ya mambo mbalimbali. Lakini katika siku ya leo ningependa kumpeleka kijamii zaidi, na hili hususan kufuatia watu wengi kuzungumza, lakini je, anachukulia vipi katika siku hiyo ambayo tunakwenda kuizungumza katika siku ya leo. Kwanza kabisa Sheikh Abdulrazak Amir, karibu sana katika studio za Radio 5 kwa mara nyingine.
Asante, shukran.
Naam, tunakumbuka kwamba tarehe 8 mwezi Machi dunia nzima iliazimisha siku ya mwanamke duniani, na kila sehemu alikuwa na kauli mbiu yao. Lakini sasa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, lakini kwa ujumla pia, nini ambacho unaweza kuzungumza tukianzia labda na chimbuko lake la siku ya mwanamke?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nashukuru tena kupata fursa hii ya kushiriki katika kipindi hiki ambapo tunazungumza mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Kuhusu swali lako hasa linalohusu siku ya wanawake duniani, chimbuko lake na pengine Uislamu na mtazamo gani katika hilo. Siku ya wanawake duniani kama ulivyosema inaadhimishwa katika kila mwaka tarehe 8 ya mwezi wa 3. Na chimbuko la kuwepo kwa siku hii, na tabaan kwa mara ya kwanza kabisa kuadhimishwa siku hii ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 1910, hasa katika nchi ya Denmark. Lakini tukio lililosababisha siku kama hizi za mwezi wa 3 kuadhimishwa siku ya mwanamke duniani na kilele chake kuwa ni ile tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni kwa sababu mwaka 1857, yani 1857, palitokea tukio katika moja ya viwanda vya nguo kule Marekani, hasa katika jiji la New York. Tukio hili lilipelekea kiasi wafanyakazi wa kiwanda kile 129 kuchomwa moto baada ya kugoma wakidai haki zao, hasa katika mishahara na mazingira mazuri ya kazi na muda mfupi badala ya muda mrefu ambao walikuwa wakifanya kazi. Mabepari wenye kumiliki kiwanda waliamua kureact kwa kuwafungia sehemu fulani na kuchoma. Baadhi waliokoka, lakini kiasi 129 walikufa. Jambo hili lilileta tafrani kubwa sana duniani, na hatimaye hata katika mazishi yao umma mkubwa sana ulishiriki katika mazishi yao. Kwa hivyo jambo hili likawa lina mvuto fulani kimataifa, ukasababisha pawepo na azma au nia ya kuweka siku maalumu ya mwanamke. Na awali ilikuwa ni siku ya mwanamke mfanya kazi, lakini baadaye ikaonekana kwamba ihusishe wanawake wa aina zote. Kwa hivyo kama ni ishu ya chimbuko, hili ndio chimbuko la kuwepo kwa siku kama hii. Bila shaka kama ni suala la kwamba Uislamu unatizama vipi,
Labda kabla ya kuangalia Uislamu unatazama vipi, malengo haswa ya siku hii ni kwa ajili ya malengo haswa kabisa ni yapi labda?
malengo hasa kawaida ni kumkomboa mwanamke, ni kupigania uhuru wa mwanamke, haki zake, kwa sababu mwanamke ameonekana kwamba anadhalilishwa, ananyongeshwa katika historia yake na mpaka hivi sasa hivi, japokuwa harakati za kumkomboa mwanamke zimeanza Umri mrefu kidogo, lakini hizi harakati zote lengo lake ni kumkomboa mwanamke, kumpa uhuru mwanamke, kumpa haki mwanamke.
Mm. Aha.
Na hata utaona kwamba katika hilo la wafanyakazi lina haja ya mjadala mrefu, kwa maana ya kwamba kwa nini siku ya mwanamke duniani iambatane na tukio linalohusu viwanda? Hili vile vile lina haja ya kujadiliwa, na hasa ni kwa sababu ya kukua kwa ubepari na mapinduzi ya viwanda, na mwanamke kweli anatakiwa kukombolewa au hatakiwi kukombolewa, kuna nia nyingine.
Mm.
Haya yanaweza yakajadiliwa katika hilo. Kwa hivyo utaona kwamba ni shauri linalohusu masala mazima ya haki za mwanamke, uhuru wake, na kwa ujumla suala zima la ukombozi wa mwanamke.
Mhm. Mhm. Labda sasa tuje katika mwanamke anapewa nafasi gani hususan katika dini ya Kiislamu katika siku ya mwanamke duniani?
Taban, siku ya mwanamke duniani haijawekwa na Uislamu wala Waislamu, lakini haina maana kwamba haifai kwa Waislamu kushiriki au kuadhimisha. Kwa hivyo Waislamu bila shaka wako wengi wanaoshiriki katika siku hii kwa namna moja au nyingine, wanawake pengine hata na wanaume, na si haramu kwa sababu imesemwa na wasiokuwa Waislamu.
Mm.
Lakini suala la msingi ni kwamba je, yale yote yanayoitwa kwamba ni mambo ya kumkomboa mwanamke kwa mujibu wa mtazamo wa kimagharibi kwa mfano au wa kidunia, yote tunakubaliana nayo katika Uislamu?
Mm.
Hili ndio litakuwa suala la msingi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni ya msingi na sisi tunakubaliana na ulimwengu kwamba haya yanatakiwa kufanywa ili mwanamke aishi maisha ya faraja hapa duniani.
Mm.
Lakini kuna mambo bila shaka ambayo Uislamu una mtazamo wake, na ndio maana nikasema kwamba kuna haja vile vile ya kuzungumza kwamba kweli, je, kweli dunia ina dhamira ya kweli ya kumkomboa mwanamke au kuna dhamira nyingine zilizojificha chini ya uvungu, kwa maana hazisemwi, ajenda ambazo hazisemwi.
Mwanamke.
Hili vile vile ni swala la mjadala. Lakini ukizungumza kwamba Uislamu vipi unataka kumkomboa mwanamke, majibu ni kwamba tangu Uislamu ulipokuja ulikuwa na mambo kadhaa wa kadha ya kumkomboa mwanamke, na utajua ikiwa utafahamu kwamba mwanamke kabla ya Uislamu katika jamii ya Waarabu alikuwa katika mazingira gani na Uislamu ulipokuja ulifanya nini.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mengi ya kusema ambayo unaweza ukayasema juu ya kumkomboa mwanamke kupitia Uislamu.
Mhm.
Lakini ningependa tu kabla labda hujauliza lolote jingine, ningependa kusema tatizo linalotokea ni kwamba taswira ya Uislamu na mwanamke imekuwa ni mbaya duniani, na inatufanya tutumie fursa kama hizi kufafanua ile misingi na mitizamo ya kweli ya Kiislamu juu ya mwanamke.
Mm.
Kwa sababu leo hii kwa mfano, unapozungumza kuhusu Boko Haramu na suala zima la kuteka mabinti wale, unapozungumza swala la Talibani na kisa cha kupigwa risasi yule binti Malala Yousafzai kwa sababu ya kusoma elimu hizi za kisekula, unapozungumza kuhusu Saudi Arabia ambapo bado mwanamke hapewi ruksa ya kuendesha gari, unapozungumza kuhusu Kuwait ambapo bado suala la mwanamke kupiga kura ni utata, unazungumza kuhusu Somalia, unazungumza kuhusu Misri, bado suala la kukeketwa wanawake limeshika hatamu, na baadhi ya nchi za Ghuba baadhi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa haya mambo yote haya yanatoa taswira fulani ya kwamba huu Uislamu vipi na mwanamke.
Mm.
Lakini ndiyo hayo ambayo nasema fursa ikiwa inaturuhusu, tutaona kwamba kwa hakika kuna Uislamu na kuna Waislamu, na utaona kwamba kuna mifano mingine mizuri sana ya juu ya namna ambavyo mwanamke wa Kiislamu anaishi, kama ambavyo kuna mifano hii michache sana ya namna ambavyo baadhi ya jamii za Kiislamu zimeweza kutafsiri Uislamu kinyume na uhalisia wa Uislamu.
Mm. Mm. Mhm.
Naam.
Tumemwona Malala Yousafzai akiwa ana demand labda haki ambayo alikuwa amepata baada ya matukio kutokea. Labda kwa mwanamke Muislamu ambaye alikuwa akimfuatilia Malala, ni kitu gani ambacho anaweza kukichukua pale?
Kwanza, binti yule alikuwa akishawishi wenzake kuhusu kusoma elimu hizi tunazoziita kwanza kisekula, na harakati za jamaa wa Talibani ambao mtazamo wao ni sawasawa kabisa na mtazamo wa watu wa Boko Haramu.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni kupinga zile harakati zote za kupeleka mabinti shule au mashuleni kusoma.
Mm.
Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba walihakikisha watamua, lakini bahati nzuri ikatokea kwamba wamempiga risasi kichwani, akapata matibabu, akaweza kurejea katika hali yake ya kawaida. Sasa kilichokuwepo ni kwamba huyu binti amekuwa kama balozi sasa hivi anayetumika kuzungumza kuhusu mapambano ya kalamu dhidi ya risasi.
Mm. Mm.
Kalamu kwa maana elimu, risasi kwa maana ya ushenzi na kutokuendelea, kutokuwa mstaarabu, kwa maana ya kwamba ulimwengu unatakiwa sasa hivi uendelee kupitia elimu.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio situation iliyokuwa. Sasa sisi hatupingi elimu kama Waislamu, lakini tunasema panapotokea makosa ya kimtazamo na tafsiri ambazo si sahihi juu ya Uislamu, basi ile inakuwa ni fursa kwa wasiokuwa Waislamu, hasa na wenye nia mbaya, kuweza kuwaibisha Uislamu wote kwa ujumla.
Mm.
Lakini kwa wakati huo huo inaleta picha, taswira mbaya kwa Uislamu kwa watu ambao hawajui Uislamu halisi.
Mm.
Maanake kushindwa kutofautisha baina ya Uislamu na Waislamu. Na ndio kama nilivyosema, haiwezekani pakawepo na nchi kwa mfano kama Saudi Arabia ambapo ni mwanamke kuendesha gari ni tatizo, lakini pakawepo na nchi kama Malaysia ambapo sio tu kwamba anaendesha gari bali ni pilot.
Yeah.
Lipi? Sasa hapo utagundua kwamba tatizo ni tafsiri ya ule Uislamu, mafunzo yake, lakini sio Uislamu wenyewe, kwa sababu hauwezi kuwa na sura au nyuso mbalimbali katika maeneo mbalimbali.
Aha. Taswira ambayo tunaweza tukaizungumzia na mwanamke labda wa Kitanzania kwa sasa, Muislamu ambaye anasikiliza, lakini pia wa Kiafrika ambaye anasikiliza, tafsiri halisi ya elimu kwa binti wa Kiislamu ni ipi, au ni nini ambacho sasa hivi tunaweza tukamshauri binti wa Kiislamu kuhusiana na elimu?
Taban, kabla sijajibu hilo niseme tu kwamba katika masala ya kumkomboa mwanamke kuna mijadala.
Mm.
Mijadala ni kwamba akombolewe vipi, na hili ambalo linapaswa kueleweka kwamba kitu gani kinaweza kumkomboa mwanamke, mbali na kuzungumza yale yanayoitwa kuwa ni dhulma ni yepi.
Sawa sawa.
Mjadala ni kwamba kuna wanaoona mafeministi wanaoamini fikra za Kimarx. Hawa wanaamini kwa sababu mafeministi wako katika makundi mbalimbali.
Mm.
Sasa mafeministi wenye mtazamo wa Kimarx wanaamini kwamba namna mwafaka ya kumkomboa mwanamke, kuempower, kumwezesha mwanamke ni kupitia uchumi, kwa maana ya kwamba akiweza kuwa na pato linalolingana na pato la mwanaume hatoweza kudhalilishwa, atakomboka.
Mm.
Na hasa panapozungumzwa juu ya mfumo dume, na kuna familia ya mfumo dume, kuna jamii yenye kutawaliwa na mfumo dume, yani patriarchal family na society vile vile ambayo ina mfumo ambao ni patriarchal, kwa maana mfumo dume, mwanaume ndiye anayetawala. Sasa wanaamini kwamba kama atapewa pengine mshahara mzuri au akamiliki shughuli za kiuchumi kiasi kwamba hawezi kuwa chini ya mwanaume, anaweza kukomboka kwa sababu uchumi ndio kila kitu.
Mm. Mm.
Sasa huu ni mtazamo wa Kimarx, ni mtazamo wa mafeministi wenye mrengo wa Kimarx.
Sawa sawa. Mm.
Lakini kuna mrengo mwingine wa kwamba mwanamke anaweza kukombolewa akipewa elimu.
Mm.
Huu ni mtazamo. Mtazamo mwingine wa tatu katika mitazamo mikubwa, iko mingi lakini mikubwa ambayo ndio ya kimsingi, kwamba akipewa fursa katika maeneo ya kutoa maamuzi, kwa maana kwa mfano humu makwetu katika mabaraza ambayo yanahusika na kutoa maamuzi katika bunge, akiwa ni diwani, anaweza mwanamke akakomboka kwa sababu anatakiwa atoe maamuzi katika mambo ambayo yana maslahi na yeye.
Mm.
Kama hapewi fursa ya kutoa maamuzi, mwanaume ataamua kwa niaba yake, na hapa ndipo wanaposema tatizo linatokea.
Mm.
Sasa sisi kama Waislamu tunaamini kwamba yote haya ni ya msingi.
Mm.
La kutanguliza bila shaka ni elimu, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike.
Mhm.
Ina maana kama ambavyo swala ni lazima katika Uislamu, vile vile ni lazima kutafuta elimu. Na suala la kutafuta elimu si kwa mwanaume tu peke yake, bali kama lilivyokuwa kwa mwanaume liko vile vile kwa mwanamke. Kwa hivyo Hii ni hatua ya kwanza ya ukombozi wa mwanamke. Na hapa ningependa kusema kwamba mabinti zetu na sisi hasa kama ulivyouliza wa Tanzania, na hili ni tatizo pia, ndo haya tunayozungumza kwamba ukizungumza mikoa ambayo kuna population kubwa ya Waislamu kama kusini upande wa pwani huku Mtwara, Lindi na maeneo ya pwani haya, mkoa wa Pwani, Rufiji huku unakuja mpaka unafika mpaka maeneo ya Bagamoyo, utagundua kwamba kiwango cha elimu kiko chini na kuna matatizo ambayo mara nyingine huhusishwa na itikadi za kidini kama vile ndoa za mapema na mfano wake.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa lakini tunasema hapa kuna kitu kilichokosewa katika utekelezaji wa Uislamu, kwa sababu Uislamu hauna mgongano baina ya elimu na ndoa.
Uh-huh.
Kwa hivyo kwa mukhtasari nitasema hivi, elimu imezingatiwa sana, na palipohimizwa elimu palikusudiwa mwanaume na mwanamke katika Uislamu, na Mtume ametamka wazi mwanaume na mwanamke wanapaswa kusoma, ni faradhi. Tukija katika masala ya umiliki wa uchumi, mwanamke anarithi, na kiwango gani ni swala ambalo kama kuna swali tunaweza tukatoa maelezo, lakini haki ya kurithi ipo na haikuwepo kabla ya hapo.
Mm.
Na katika masala ya kutoa maamuzi kuna kiwango cha kushiriki. Hata Qur'ani inataja kwamba ikifikia mahala hata suala tu la kumkatisha mtoto kunyonya kabla ya kutimiza miaka 2, Qur'ani inazungumza likifanyika hilo kwa kuridhiana na kushauriana baina yao hakuna tatizo.
Mm.
Kwa hivyo utaona kwamba si mume tu anayeamua wala mke katika swala dogo kama hilo. Inatupa dira ya kwamba panapaswa katika mazingira ya maisha ya mume na mke waendeshe kwa kushauriana, na hadithi na aya nyingi zimehimiza. Kwa hivyo haya mambo yanayozungumzwa kuwa ni ya msingi ya kumwezesha mwanamke, Uislamu unasema elimu, uchumi, kuweza kuwa na rai na yeye kusema jambo, ni vitu vinahimizwa vile vile katika Uislamu.
Mm.
Na nazungumza haya kwa sababu hata hao vinara wa kupigania hizo haki za wanawake, Marekani mwaka 1920 ndo kwa mara ya kwanza mwanamke ameanza kupiga kura.
Mm.
Alikuwa hapigi kura. Uingereza mwaka 1880 na ndio kwa mara ya kwanza ameweza kumiliki property, hasa kuweza kumrithi mumewe.
Mm.
Na ukitizama mwaka 500 na 500 AD na yani miaka kama 1000 na ilo 1500 na iliyopita, wakati ambapo ni mwanzo kabisa wa Uislamu, miaka 1500 na iliyopita, Ufaransa ilikuwa ikikaa vikao kujadili, je, mwanamke ni binadamu au si binadamu?
Mm. Yeah.
Na hatimaye walimaliza kikao chao kwa kukubaliana kwamba mwanamke ni binadamu, lakini kaumbwa kwa ajili ya kumtumikia mwanaume. Sasa hii ni miaka 1500 na wakati mtume ametumwa, kipindi kile cha mwanzo wa Uislamu, Ufaransa iliweza kukaa kikao cha namna hiyo.
Mm-hmm.
Tunachotaka kusema ni kwamba tukichunguza kwa undani tutagundua kwamba wengi wanaopigania kinachoitwa ukombozi wa mwanamke ni wageni katika medani hiyo.
Mm.
Juzi tu hawakuweza kumpa mwanamke haki zake, na mfano mdogo ni mwaka 1857 wanawake kuchomwa katika kiwanda, na ndio sababu ya kuwepo na siku ya mwanamke duniani.
Aha. Sheikh Abdulrazak Amir, wewe ni mchambuzi wa masuala ya kijamii, kisaikolojia, lakini pia kiuchumi. Unadhani kwa Afrika, labda tuchukulie Afrika pekee, kuna uzito kiasi gani kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kila mmoja aweze kuelewa kwamba mwanamke ana nafasi gani katika jamii?
Taban, mila na desturi za Kiafrika bado zina nafasi. Kwanza tukubaliane hilo.
Mm.
Lakini kabla ya kujibu swali hilo ni kwamba je, kweli huu ukombozi unaonadiwa duniani ni ukombozi wa kweli?
Mm.
Misingi yenyewe ya kumkomboa ni misingi ambayo inakubalika kwetu? Hilo ni swala la mjadala. Tatizo letu ni kwamba sisi wa Afrika na nchi zinazoendelea sio makonshuma wa bidhaa tu za nchi zilizoendelea.
Mm.
Kwa maana kazi yetu si kununua tu vifaa vya electronics na magari na nini na nguo mara nyingine zinazotoka nchi zilizoendelea, bali sisi ni makonshuma wa idea na mawazo vile vile.
Mm.
Kwa maana ya kwamba mawazo yanayojenga fikra ya ukombozi wa mwanamke, japo kimsingi sote tunakubaliana kuna haja ya mwanamke kukombolewa, lakini sio yote ni zao letu sisi, bali ni zao la wengine.
Mm.
Na kwa sababu ya dhana ya utandawazi, imekuwa ni rahisi sana maamuzi yanayokusudiwa kuenea duniani Yanaenea kwa urahisi sana. Sasa utagundua kwamba mwaka 2015 tumemaliza miaka 15 ya malengo ya millennium. Katika malengo ya millennium dunia iliainisha malengo 8 yale, iliainisha vile vile mambo ya jenda, mambo ya wanawake na mambo ya kijinsia kwa ujumla na mtoto wa kike. Sasa hivi tumeingia miaka 15 katika malengo mengine ya kimataifa yanaitwa kwamba ni Sustainable Development Goals, malengo endelevu.
Yeah.
Sasa haya malengo kwa hakika, malengo ya maendeleo endelevu, haya malengo ukweli ni kwamba mara nyingi sana hupangwa na kuamuliwa na sisi huenda kusaini kwamba tumeyapokea na kuyakubali. Nasema hiyo kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba sisi kama Waafrika tuna mila za kukemewa, hazifai, hazina utu kuhusu mwanamke, lakini kwa wakati huo huo tuna mengine mazuri yanayofaa sisi tuufundishe pia ulimwengu wa kimagharibi kuhusu hayo.
Mm-hmm.
Kwa mfano, masala ya kumtenga mwanamke katika kula baadhi ya vyakula, hasa masala ya kitoweo, ilikuwa ni dhulma, haifai kuendelea kuwepo. Kwa mfano, kwa jamaa zangu wale wa Singida, kula chakula wanaume kisha kinachobaki ndio wale wanawake, ilikuwa haifai na inafaa ikemewe. Masala ya tohara kwa mwanamke haifai, inatakiwa ikemewe. Lakini suala zima la unyago, kwa nini litoweke?
Mm.
Ambapo maana yake ni kumfunza binti kuweza kuingia ndani ya ndoa, kufahamu nini maana ya ndoa.
Mm-hmm.
Sasa limeonekana la kishamba. Sasa leo hii tuna maneno na majina ya Kiingereza yanaonekana ya kileo, ya kisasa, ambayo sasa hayo ndiyo yamechukua nafasi ile.
Mm.
Lakini asilimia kubwa ya watoto wanajifunza kupitia mitandao na kupitia wenzao. Kwa hivyo yale maisha ya kweli, na hapa ndipo ninapenda kusema kwamba tuna haja ya kujua kwamba je, uhuru wa mwanamke unaopiganiwa hasa na ulimwengu wa kimagharibi ni uhuru wa mwanamke au ni uhuru wa kumfikia mwanamke?
Mm-hmm.
Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna mambo ambayo yalikusudiwa kwamba huyu mwanamke achomolewe kule alipokuwa. Kwa hivyo si uhuru wa mwanamke bali ni uhuru wa kumfikia mwanamke, japo hatusemi kwamba kila linalopiganiwa na ulimwengu wa kimagharibi si sahihi.
Mm-hmm. Aha.
Naam.
Na msikilizaji, nipo na Sheikh Abdulrazak Amir, kama unavyomsikia tunazungumza mengi. Tutarejea tukiangalia katika mwaka uliopita nadhani kuhusu siku ya wanawake duniani kulikuwa na nadhani kauli mbiu ilikuwa ni 50-50. Labda tutarejea alafu uweze kuniambia kwamba hilo unalichukuliaje au unalizungumzia vipi kuhusiana na 50-50 kwa upande wa mwanamke.
Taban wakisema 50-50 wanakusudia hasa empowerment katika upande wa maamuzi, kutoa maamuzi, hasa katika uwakilishi wa wanawake katika mabaraza na vyombo vya kuamua kutoa maamuzi.
Aha.
Ndilo wanalokusudia hasa, kwa sababu hii ni sera ya kimataifa ya kwamba nchi zifikie mahala mabunge yetu na mabaraza ya mengine yote yanayohusu kutoa maamuzi yawe na nusu kwa nusu, kwa maana wanaume nusu na wanawake nusu.
Mm. Mm.
Na ukitizama nchi yetu kama Tanzania, tangu tumepata uhuru imekuwa namba ile inapanda mpaka kufikia nadhani 20 na au zaidi ya nafasi za wanawake kuwakilisha katika mabaraza ya maamuzi.
Mm.
Kwa hivyo huo ndio upatu wenyewe, ndio debe la pigwa hilo. Lakini ukitizama nchi zenyewe zilizoendelea hazijafikia.
Labda sababu ni nini haswa?
Sababu ni kwa sababu kikwazo juu ya uhuru wa mwanamke bado kiko pale pale hata katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea. Ukweli ni kwamba siri ya hili jambo ni kubwa zaidi. Uhuru wanaotaka, gharama na kodi yake ni kuvunjika kwa familia.
Mm. Mm-hmm.
Sasa na wao hili ni zito vile vile, kwa sababu ulimwengu wa kibepari ulipomtoa mwanamke nyumbani, familia ilibaki uchi. Ikawa sasa anaisimamia watoto ni binti pengine ambaye hajawahi kuolewa, kwa hivyo hajui nini maana ya malezi. Ndio maana mara nyingi tunasema kwamba badala yake hatulei sasa familia, bali tunafuga watoto. Tunafuga kwa maana ya kwamba kinachotizamwa ni kula, kuvaa, kulala, kucheza. Kwa maana hivi ndio vitu vya msingi. Hata mama akirudi nyumbani anauliza mtoto alikula, mtoto alioga, lakini palizungumzwa nini mbele yake, alitizama nini katika TV, Hivi vitu ambavyo vinaathiri sana maadili ya mtoto vinakuwa si vitu vya msingi, na ndio maana familia katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, na hasa katika nchi ya Marekani, inakufa.
Mm.
Sasa anachotaka kusema ni kwamba hata kwao kuna kigugumizi cha kumchagua kiongozi mwanamke. Bado ni jambo zito, bado mwanaume hajalikubali, na ajabu zaidi mwanamke vile vile bado hajalipokea pia, bado hamuamini mwanamke mwenzake. Hili ni tatizo la kimataifa. Sasa hapa ndipo tunapoona umuhimu sasa wa kuzungumza kuhusu dhamira. Je, ni ya kweli? Utaona kwa mfano historia inazungumza hivi: mapinduzi ya viwanda katika nchi hasa za Ulaya, na yalianza Uingereza, kisha miaka 100 baadaye yakaenda Italia, Ujerumani, Ufaransa na nchi nyingine.
Mm.
Mwanaume alipokuwa akidai sana haki zake, akiandamana, akivunja mashine, mpaka pakaanzishwa vyama vya wafanyakazi, trade unionism.
Yeah.
Mabepari waliona kwamba mwanaume sasa amekuwa na jeuri na kiburi.
Mm.
Ukawekwa mkakati wa kuhakikisha mwanamke ana replace, tena mwanamke na watoto wana replace ile nafasi ya mwanaume.
Mhm.
Kama anagoma yeye, mwanamke akija atakuwa ni cheap labor. Namna ya kumtoa ilikuwa kwa slogan hizi za haki za binadamu, uhuru wa mwanamke. Na ndio maana nikasema kwamba lengo la msingi lilikuwa si suala la kwa nini tukio la siku ya mwanamke duniani lihusiane na viwanda.
Mhm. Na viwanda.
Hilo ni moja. La pili ni kwamba katika vita kuu ya kwanza na ya pili walikufa watu wengi sana.
Mm.
Baadhi ya waandishi kama bwana mmoja anaitwa Sayyid Qutb anasema kwamba kiasi nguvu kazi zaidi ya milioni 10 za viwandani zilikufa. Ima alikufa au alipata ulemavu kwamba hawezi tena kuajiriwa akafanya shughuli za uzalishaji. Viwanda baada ya vita kuu ya kwanza na hatimaye ya pili vikawa vina tabu ya wafanyakazi, kwa maana ya kwamba wengi sasa ima ni walemavu au wamekufa.
Mm.
Pakawa na dharura ya kumtoa mwanamke. Lakini mwanamke pale analea na anaweza kusema anamtengeneza binadamu. Maanake leo hii ukisema analea watu wanaona kama umemdharau, umempa kazi ndogo.
Mm.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba tusimwambie siku saba, tumwambie wiki, atatuelewa. Maana yake ni swala la lugha tu.
Mm.
Ishu ni kwamba mwanamke ndiye anayefanya kazi ya kumfanya binadamu awe binadamu, kukutengeneza wewe uwe na utu na maadili.
Mhm.
Kwa maana shughuli ya malezi ni kubwa kuliko shughuli ya kuzalisha shati na kuzalisha vyombo vya electronics na mfano wake.
Mm.
Kwa hivyo sisi tumeelekea kutengeneza vitu zaidi, tukaacha kumtengeneza mtu. Na pale nyumbani ndio kiwanda kinachoweza kumtengeneza mtu. Tusipomtengeneza sawasawa, anakuwa mnyama kama ilivyokuwa sasa hivi. Anaweza akamnyemelea binadamu mwenzake, akamkata kiungo, akakimbia nacho.
Mm.
Sasa huyu si binadamu. Hata kama alikwenda mwezini akifanya kitendo hicho, tunasema hajaendelea, kwa sababu hana utu na maadili. Kwa hivyo mwanamke alitolewa nyumbani akapelekwa viwandani, nyumba ikabaki uchi, malezi yakaporomoka, familia ikawa sio taasisi tena, ikavunjika ile thamani ya familia kuwa ni taasisi, kwa sababu haijengi mtu ambaye anaweza kuwa ni memba mzuri wa jamii akachangia kuijenga jamii. Sasa hili tatizo ndilo lilotokea hapo. Kwa hivyo masala ya uhuru wa mwanamke tuyatizame zaidi. Jamii ya kibepari inatuambia kwamba binadamu ni human resource. Kwa hivyo kukaa bila kuzalisha ni hasara, lazima atolewe azalishe, hata kama kodi yake ni kuua na kuvunja familia. Na hapa nataka kusema kwamba isieleweke kwamba Waislamu wanasema mwanamke akae ndani tu.
Mhm.
Hapana.
Na ndio swali ambalo nilikuwa nataka nije nalo hilo.
Naam, mwanamke anatakiwa asiache kazi yake ya msingi kwa ajili ya kazi ambayo si ya msingi, lakini kukaa ndani kwa maana asitoke, awe tu yeye ni kuta nne, sio mtazamo wa Kiislamu.
Mm.
Kuna wakati ni wajibu atoke, sio ruhusa tu, ni wajibu.
Mm.
Na hapa nitakupa mfano. Kwa mfano, leo hii wanaume ndio wanaozalisha wanawake, na mtazamo wa Kiislamu ile sitara, yani leo hii shekhe anayezungumza sana juu ya sitara ya mtoto wa kike, na yeye ana mke, mke wake kavaa hijabu pengine na nikabu pengine na gloves.
Mm. Mm.
Anapokuwa mjamzito akitaka kuzaa anazalishwa na nani?
Mwanaume tena, mwanaume mwenyewe atakaa pale ndani ya nje pale Safa wa Marwa, anakwenda akipiga hatua, akirudi anangojea amuulize daktari, vipi mambo salama? Mwanaume na yeye atakuwa nje anasubiri mwanaume amshughulikie. Sasa hapa tunasema kwamba hayo ni katika maeneo ambayo ni lazima, ni wajibu kisheria watoto wa kike wasome udaktari, wasome medicine, kwa sababu waweze kuziba pengo lile. Nataka kusema tu kwamba hatuamini kwamba mwanamke wajibu wake ni kukaa ndani tu. Tunasema kwamba mwanamke anaweza kutoka, lakini atoke na heshima zake, na akitoka akafanya kazi katika mipaka na misingi ya kidini. Wakati ule anapotoka isiwe gharama yake, kodi yake ni kuvunja familia, ni kupoteza watoto. Kwa hivyo abalance baina ya vitu viwili hivi, anaweza kuwa mwanasheria, anaweza kuwa mfanyabiashara. Na mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Khadija alikuwa mfanyabiashara, si wa kitaifa tu, wa kimataifa, akitoka nje ya mipaka ya eneo lake kufanya biashara. Kwa hivyo afanye biashara, lakini vyote vile vifanyike katika mipaka, isiwe katika kuvunja mipaka. Avae mavazi vizuri, alinde maingiliano yake, hasa na watu ambao ni opposite sex, watu ambao wangeweza kumuoa. Kwa hivyo hilo ndo linalozungumzwa, lakini maana yake si kwamba afungiwe mahala tu. Lakini sisi sote tunakubaliana kwamba familia zimekufa. Mimi nakupa mfano. Leo hii dhana ya day care center Marekani ni jambo la kawaida la miaka mingi, kwa sababu viwanda vimeanza miaka mingi, mwanamke ameanza kutoka miaka mingi. Day care center, vituo vya kulea, sio vya kusomesha, kitanda pale na kuna nepi na nini na maziwa. Maanake ni kwamba anawekwa pale kwa muda, ni mzigo huo. Watu wakirudi makazini watamchukua mtoto wao.
Atampitia.
Marekani ishu ni watu wanapigania serikali ibebe hilo jukumu, kwa sababu wanaofanya ni watu binafsi, watu wanaumia. Ishu si kwamba kwa nini viwepo, ishu ni kwamba kwa nini tulipe, serikali isitulipie. Nadhani unaelewa maana yake. Sisi tumeshaanza hilo jambo na hatujui kwa kadri gani linaua familia zetu. Tumeanza kwa kasi, tunafuga watoto, sio tunalea. Wewe utakutana naye jioni. Na tunaamini kwamba uhusiano wa mama na mtoto ni chakula. Hatuelewi kwamba maziwa ni zaidi ya kumpa chakula mtoto, bali ni kutengeneza mahusiano baina ya mtoto na mama. Mama anapomnyonyesha mtoto, ana ile closeness inakuwa zaidi, na huwa hamnyonyeshi tu, anampangusa kichwa, anamtoa matongotongo wakati anamnyonyesha. Kisaikolojia inatengeneza closeness ya mtoto na mama.
Mama.
Leo maziwa ya kopo na yalianza katika nchi za Ulaya na Marekani, na hasan kwa sababu ya mapinduzi ya viwanda. Kwa maana mama akiondoka, mtoto anyonye nini? Akatengenezewa maziwa, kwa sababu uhusiano ni chakula tu, anapewa chakula. Tunaweka gepu baina ya mama na mtoto vile vile. Sasa huyo akiwa katili kesho hata kwa mzazi, tusishangae. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo inatakiwa tunaposema kwamba tunapigania haki za mwanamke, kila dini, kila jamii itoe bidhaa zake. Kila nchi kama ni Waafrika waseme, jamani, sisi pia tuna mipaka hii ya mila na desturi katika masala yetu ya kimalezi. Tunashirikiana na dunia, lakini kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo hatukubaliani. Ama watuvalishe miwani tuone mambo yote kwa rangi yao, hili ni tatizo. Ndio maana nikasema kwamba kuna haja ya wataalamu, na uzuri ni kwamba wataalamu katika vyuo wanaweza kufundisha mambo haya, lakini wanapokuja katika hali halisi wanakuwa wageni, hawahusiki kabisa. Na mara nyingi mimi hushangaa profesa anapopewa nafasi ya kisiasa hawezi kukemea haya mambo yanayozungumzwa, wakati ule anakuwa amezibwa mdomo. Lakini huu ni uhalisia, na jamii zetu zinapotea, utamaduni unapotea, malezi hakuna, familia zimekufa. Tumetoka katika extended family tunakwenda sasa hivi katika nuclear family, single parent family. Na hivyo ndivyo viwanda vimeathiri katika nchi zilizoendelea.
Aha. Labda Sheikh Abdulrazak Amiri, labda unadhani elimu hii nani wa kwanza kupewa? Apewe mwanamume au aanze kupewa mwanamke mwenyewe?
Mimi nadhani wapewe wote, kwa sababu mambo haya yanaanza ndani ya familia. Familia wanasema ni primary agent of socialization, ndio jamii ya kwanza ndogo. Yaani kama familia zimeoza, jamii itaoza. Ukiona jamii imeoza, ujue ni mtija na matokeo ya familia. Familia ndio msingi wa jamii, na familia ni baba na mama. Mke akijua haki zake, mume asijue ni tatizo. Na mke akijua, mume vile vile akijua Haki za mke, mke asijue ni tatizo, kwa sababu hawa wana play complementary role, yani wanakamilishana. Sasa familia ikiwa kila mmoja anajua mipaka yake na wote wanaelewa hili jambo, hasa dhana ya malezi, ina maana kwamba tutaweza kusafiri pamoja, tutakwenda pamoja. Lakini kuna mtu mwingine muhimu hapa, kuna wanasema agent of socialization. Familia ndio ya kwanza, lakini baada ya familia zinakuja nini? Primary agent of secondary agent of socialization. Na hiyo secondary wewe unahusika, waandishi wa habari, shule, serikali, peer groups, watu katika makundi ya rika. Hii ni hatua ya pili. Kwa hivyo familia ikishapata maarifa yale, tunahamia kwa waandishi wa habari. Wana athari kubwa sana, ile power of media, wana athari kubwa vile vile katika jamii. Serikali inaweka sera na policy mbalimbali na nini, sheria. Sheria zile zilinde mambo fulani fulani yanayomhusu mwanamke. Kwa mfano sasa hivi mwanamke akizaa anapewa kipindi gani cha kuweza kukaa na familia yake? Lazima hivi vitu vitizamwe, inaathiri kiasi gani malezi. Kwa hivyo sera za serikali, hawa wote hawa ni kundi namba 2 baada ya familia. Kwa hivyo vijana katika makundi na ya rika, shule kuna syllabus gani inatoa mwongozo namna ile kuelimisha vijana, mabinti na vijana wa kiume wanapokuwa wafahamu mambo hayo na mengine ambayo yanahusu athari za kijamii au yanaathiri kijamii sana, yanatakiwa vile vile yashiriki katika hilo. Naam.
Na msikilizaji, endelea kuwa nasi, tutarejea, lakini tukapate burudani fupi, alafu tutarudi kwa ajili ya kuendelea na Sheikh Abdulrazak Amir. Naamini kwamba unapata kilicho bora zaidi. Usiondoke, endelea kuwa hapo hapo.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Naam, asante sana msikilizaji popote pale ulipo, asante kwa kuendelea kusikiliza Radio 5, lakini bado tupo na Sheikh Abdulrazak Amir ambaye tunazungumza kuhusiana na mwanamke, hususan tulilenga siku ya mwanamke duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 8 Mwezi Machi. Sasa tukirudi labda Sheikh, ni kitu gani ambacho kinapaswa kuchukuliwa na kipi ambacho kinapaswa kuachwa, na nani wa kuchukua kukileta katika jamii yetu na nani wa kukiacha kiendelee? Hususan tuangalie katika mataifa ya kigeni ambayo ndio ambayo mara nyingi yanaingiza vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine tunaona kwamba labda hazifai.
Labda tutizame kwa upande wa yale mambo ya msingi tuliosema ambayo yanahusika na suala zima la kumkomboa mwanamke. Suala la elimu. Elimu ya mwanamke ni jambo la msingi sana, na hili sisi kama Waislamu tunasema sio tunaafikiana nalo, bali ndiyo maagizo ya Mtume kabla hata ya kuja hizi ajenda za kupigania haki za mwanamke. Kwa hivyo tunasema kwamba mwanamke anatakiwa asome, aelimike, ni haki yake kama ambavyo ni haki ya mwanaume. Hilo ni jambo la msingi. Masala ya kushiriki au masala ya tuseme ya kumiliki, Uislamu haumzuii mwanamke kumiliki sawa sawa kwa njia ya kurithi au kwa njia ya kujitafutia, bali Uislamu unapigania kwamba mwanamke naye amiliki. Lakini kuna tofauti ya msingi sana katika Uislamu. Jambo ambalo watu hawalijui ni kwamba mwanaume ni kama mtumishi wa mwanamke, lakini kinachoonekana ni kwamba ni mtawala, lakini ukweli hasa yeye ndiye anayemtumikia. Na hapa ndipo utakapoona kwamba anachokimiliki mwanaume kama mume kuna sehemu ya mwanamke katika lile, lakini anachokimiliki mwanamke hakuna sehemu ya mwanaume, ila yeye mwenyewe atoe kwa ridhaa yake. Na hapa tukielewa, tutaelewa kwamba mwanamke namna gani Uislamu unamwengaenga, unamjali, unampa, yani ni kama malkia, ana heshima na anatunzwa kwa namna ile. Bali hata akirithi na ndugu yake, yeye hawajibiki kesho akiachika kwa mumewe kwamba aishi maisha pekee, anaweza kurejea kwa kaka yake, na sheria inasema madhali mzazi hayupo, kaka ndio msimamizi ya binti ya, nani, dada yake, anawajibika kumtunza. Kwa hiyo kuna mambo ambayo dunia inatakiwa ijifunze kuhusu kwamba Uislamu unamkomboa nini. Hili halipo. Lakini sisi tulikuwa tunatarajia kuisikia Siku ya Mwanamke Duniani inapigania suala zima la kumuondosha mwanamke na mambo yanamdhalilisha. Kwa mfano, hatujasikia pakikemewa madanguro, hatujasikia pakikemewa wanawake kutembea nusu uchi, mambo ambayo si mila ya Kiafrika wala si mila ya Kiislamu. Na tunapozungumza kwamba binadamu zamani alikuwa uchi, akaanza kuvaa, maanake ikifaa kusemwa kuvaa, lakini kujifunika kwa magome ya miti na majani na mfano wake, akaanza kutengeneza ngozi kuwa ni nguo, ngozi ikaweza kutengenezwa maridadi, sufi ikaweza kutengenezwa kitambaa, amekwenda mpaka hariri anavaa. Kwa hivyo mwanzoni alikuwa uchi, alianza kujisitiri taratibu. Kwa hivyo kila anavyojisitiri anakuwa binadamu zaidi, na kila anapovua nguo anarudi alikotoka zaidi. Sasa hii ina maana kwamba tunaona kwamba hii siku ya mwanamke ina mapungufu, bado haijaweza kupigania heshima ya mwanamke, kwa sababu bado haijaweza kukemea wazi yale matendo yanayofanyika katika jamii yanayochangia kumdhalilisha mwanamke. Naam.
Ulizungumzia kwamba lengo ni nini haswa? Lengo ni uhuru wa mwanamke au lengo ni kumfikia mwanamke?
Naam.
Unadhani katika hali ya kawaida kwa Mtanzania yeyote au uhuru wa mwanamke?
Unajua, katika nchi zinazoendelea mara nyingi zinadanganyika na istilahi na terminologies. Na hapa nitakupa mfano pengine nje ya hayo, lakini utatusaidia kuelewa hii dhana.
Yeah.
Tunapozungumza uhuru, ni dhana nzuri, kila mtu anaipenda, anaipigia makofi. Inawezekana ikawa anayetamka uhuru anakusudia kweli uhuru, au anakusudia jambo lake kupitia uhuru. Na hili ndio tatizo kubwa la nchi zetu, kudanganywa na istilahi. Ukizungumza soko huria, free market, kila mmoja analipigia makofi na kwamba ni kitu kizuri, na soko huria, soko huria, na viongozi wetu wanaimba wimbo huo. Lakini soko huria lengo lake ni nini? Lengo lake ni kunyonya nchi za ulimwengu wa tatu, kwa sababu mwaka 1950 huko Marekani ilikaa hasa baada ya kwamba nchi za Ulaya zimeumia sana katika vita kuu ya pili na zimelazimika sasa kuamua kwamba ziachie makoloni, na shinikizo la Marekani ni kwamba achieni.
Ya dunia.
Lakini Marekani ilikuwa inataka ukoloni mpya unaitwa cosmetic colonialism, ukoloni ambao umepaka wanja na poda unapendeza. Sisi wenyewe tunaualika njoo. Sasa mwaka 1945 vita kuu imekwisha, imekuja 1948 maazimio ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu, kisha nchi zimejikomboa, zimeanza taratibu uhuru uhuru, taratibu taratibu. Miaka 1950 palikuwepo na kitu kinaitwa Structural Adjustment Programs au Policies. Haya ni maazimio ya Marekani kupitia World Bank na IMF kwamba hizi nchi ambazo tunazipa misaada zinatakiwa zitekeleze masharti ya aina mbili: external changes na internal changes. External changes ni kuremove barriers, kuondosha mipaka ya kuingiza bidhaa katika nchi zao. Internal changes ni mabadiliko ya ndani, ni ubinafsishaji, kuruhusu mtu binafsi kuendesha shughuli za kiuchumi. Anaweza kumiliki shule, kumiliki hospitali, kumiliki mpaka kumiliki askari. Leo hii kuna mtu ana askari wake anafanya na ana silaha.
Kabisa.
Sasa hii inapendeza kwa sababu watu wananunua shati wanalotaka la Marekani la wapi, lakini ukweli wake ni nini? Ukweli wake ni kwamba ni kuruhusu ushindani baina ya mnyonge na asiyekuwa mnyonge, kwa sababu hata kukua kwa viwanda vyako haviwezi kukua mpaka uhakikishe umeweka restriction katika bidhaa zinazoingia, kwa sababu quality yako na ya kwao haviko sawa sawa. Sasa utaona kwamba Afrika yote kwa ujumla inashiriki katika soko la dunia kwa asilimia 4 hadi 5 kwa sababu ya uwezo wake na viwango vya bidhaa zake. Kwa hivyo kumwambia mtu soko huria ni kumruhusu mtu aliyeendelea akufanye wewe nsoko. Unapopigia huria, viwanda vyako haviwezi kukua kwa sababu jembe lile la Sido haliwezi kulingana na jembe la China. Hili ukilibeba hata ukifika shambani ushachoka kabla hujalima, na haliko sharp. T-shirt za viwanda vyako, nakumbuka miaka ya nyuma ile, ukifua inakuwa kubwa kuliko saizi yako. Mkono mmoja unakuwa mrefu, mwingine mfupi, unaweza ukakata hata ukatoa mbili t-shirt. Ukishafua zinakuwa tena si nguo. Hauwezi ukashindana na nguo za kisasa. Sasa ikishakuwa vile, unaweza ukasema na mimi nitaboresha viwanda, sawa. Lakini kumbuka kwamba utoaji wa ruzuku katika nchi zilizoendelea kwa wafanyabiashara na wakulima, watu wa viwanda na wakulima ni wa hali ya juu. Wewe huwezi ukakompiti. Mkulima wao akipata hasara anafidiwa, na vile vile ana uhakika wa soko, ana uhakika wa nini tuseme mbolea na vitu vingine vyote, madawa. Wewe wa kwako hana, yeye kila kitu lazima anunue peke yake. Sasa huu ni mfano tu nataka kusema free market inavutia, lakini maana yake sasa ukizungumza uhuru wa mwanamke ni kitu kinavutia, lakini maana yake halisi ni kwamba mwanamke azalishe, atoke. Wakati huo huo umesha kubali kufungua milango, mtu wa nje afungue kiwanda kwako, maanake lile soko alifate, soko lile alifate kule kule, aweke kiwanda. Hakuna mwekezaji anayekuja kuleta pesa, anakuja kuchukua fedha, kuja kuchuma. Wewe utakachokipata ni kama chambo, watu wako wataajiriwa nini na nini, utaona raha. Lakini ukweli hasa sasa hivi hata rais wa Marekani amezungumza kuhusu China, anasema wanakuja kupora, kuja kupora, analalamika kwa maana kwamba wanawekeza. Ndio lugha ya kibepari, lakini mkuki kwa nguruwe, kwa sababu sasa na yeye anaona maumivu ya Mchina kuchukua kwa maana ya kuwekeza. Lakini ndio ule uchawi uliomgeukia mchawi mwenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho alikianzisha. Sasa tunapozungumza kwamba uhuru wa mwanamke kweli tunautaka, lakini lazima tukubaliane 1, 2, 3, 4 katika nini? Ikiwa ni uhuru wa kupita mipaka unaharibu, lakini ikiwa ni kumnyima uhuru haitakiwi. Kwa hivyo tuwe kati na kati, tukubaliane zile nukta za kwamba ni uhuru katika maeneo gani, kwa mipaka gani, kwa mila na desturi ipi. Sasa pale tutaupata uhuru wa kweli. Kwa hivyo kimsingi ile title yote ya jumla tunakubaliana uhuru wa mwanamke.
Na ni nani wa kuweza kupitisha hilo? Ni kwamba ni jamii kupata elimu au ni viongozi wetu ambao wanatuongoza kuweza kupitisha hilo?
Kwa hakika ni uongozi.
Ni suala la uongozi, kwa sababu wanaokwenda kusaini masala utekelezaji wa Millennium Development Goals kwa mfano iliyokwisha ni viongozi, na wanasoma na wenyewe wanawakilisha, wanasema labda mawazo yao.
Mm. Mm.
Waliokwenda kuwakilisha na kusaini maamuzi juu ya utekelezaji wa maendeleo endelevu ni viongozi. Mwananchi wa kawaida mwingine hata anajua malengo ya Millennium, lakini mwambie nitajie moja, hajui.
Mm.
Hajui malengo ya maendeleo endelevu, nitajie moja, hajui. Kwa hivyo hawa wanatakiwa waelimishwe. Viongozi wana wajibu huwa wa kwanza, lakini na wataalamu wetu. Unajua tatizo hata silabasi zetu hazikui kila siku, ziko vile vile.
Mm. Mm.
Mtoto wa sasa hivi anasoma civics, lazima ajue kuna vitu gani vipya vinavyoibuka vinavyohusu mambo ya kijamii kwa ujumla. Naam.
Naam, naona muda unatutupa mkono, lakini kutokana na mafunzo mazuri ambaye kiukweli umetupatia kuhusiana na mwanamke, lakini pia kwa undani zaidi kuhusiana na masuala ya kijamii, kisaikolojia na vitu kama hivyo, labda Mtanzania ambaye anatusikiliza sasa hivi, lakini pia ambaye sio Mtanzania pia, kuna mafunzo yote ambayo anaweza akayapata kutoka kwako, labda katika YouTube au katika channel yoyote?
Naam, bila shaka anaweza kupata, na ni rahisi tu kuandika jina kamili Abdulrazak Amiri Juma, anaweza kupata.
Kwenye YouTube.
Anaweza kupata inshallah.
Aha. Na msikilizaji, unaweza ukachukua simu yako, kwa sababu naamini kwamba sasa hivi kila mmoja ana Android, lakini kama uko nyumbani uko na kompyuta yako, unaweza ukaandika katika YouTube Abdulrazak Amir Juma, na moja kwa moja utapata mafunzo mengi tu kutoka kwa shehe wetu ambaye tulioko naye hapa. Nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Labda neno la mwisho.
La mwisho kwa hakika ndicho nachokisema kwamba tufahamu sisi hasa kama Waafrika tunaposherehekea hizi siku za kimataifa. Kwa upande wa Waislamu watizame dini yao inasemaje, kuna maeneo gani tunakubaliana, maeneo gani hatukubaliana. Kwa upande wa wasiokuwa Waislamu lakini Waafrika, kuna mambo ya mila na desturi mazuri ambayo bado tunahitajia kuyakumbatia, kama ambavyo kuna ambayo ni ya kuepukwa. Kwa hivyo lazima tuwe selective, wazungu wanasema, yani tuwe ni watu ambao sio tunakusanya na kuchukua tu, bali tunachagua. Na wananchi ambao wameendelea hawawezi kuwa na kiongozi legelege, kwa maana kwamba yule mwakilishi wenu atawakilisha mawazo yenu, kwa sababu anajua nimechaguliwa na watu ambao wanataka hili na hili na niwaelewa. Kwa hivyo hii awareness na kipindi kama hichi na vingine, lengo ni hilo pia, kwa sababu vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana vile vile katika kuelimisha.
Nashukuru sana.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟